Mwanzo kabisa ningetaka kutoa shukurani, na shukurani za kwanza kwa hakika nitakuzitoa kwa kuwashukuru Mkuki na Nyota, wachapishaji wangu wa kitabu hiki, uchapishaji wa kitabu hiki tafsiri ya Sauti ya Dhiki kwa bara la Afrika. Kwanza nawashukuru sana kwa kuandaa shughuli hii ya leo, hafla hii ya leo, kuja kusherehekea kitabu. Pia nilikuwa nataka, kuna watu fulani ambao ningetaka kuwashukuru kabla tujaendelea na mazungumzo, na maanake kuna watu ambao lau kama si wao kitabu hiki hata hii hicho cha Kiswahili kisingekuwa kimetangaa kwa watu na watu wamekisoma. Huu ni uzinduzi wa tatu kufanyiwa kitabu na tafsiri. Uzinduzi wa kwanza ulikuwa Ujerumani mwezi wa Mei, uzinduzi wa pili ulikuwa Kenya mwezi uliopita, na huu ni wa tatu. Sasa mtu wa kwanza kabisa ambaye napenda kumshukuru kwa hakika ni marehemu Mzee Jomo Kenyatta kwa kunifunga gerezani. Kwa sababu kama hangenifunga Sauti ya Dhiki isingeandikwa na watu wasingeisoma. Kwa hivyo namshukuru sana kwa hilo, na zaidi kwa hakika namshukuru kwa kuwa kifungo kile kilinisaidia sana mimi. Ijapokuwa yeye aliona kwamba ananitesa, lakini kilinisaidia sana kujijua mimi mwenyewe. Ilinisaidia sana. Kwa hivyo namshukuru sana kwa hilo. Mtu wa pili ambaye ningetaka kumshukuru ni kaka yangu Sheikh Abdullahi Nasir ambaye ni marehemu, amefariki miaka 2 iliyopita. Yeye kwa hakika kama si yeye, hichi kitabu kisingekuwa kimechapishwa, kwa sababu nilipoandika mashairi haya mimi gerezani, lengo langu lilikuwa si kuyachapisha. Nilikuwa kuandika mashairi haya ilikuwa ni njia yangu mojawapo ya kujifariji mimi mwenyewe kutokana na mateso yaliyokuwa nikiyapata gerezani. Kwa hivyo lengo lilikuwa si kuchapisha, lakini yeye alikuwa ni mhariri wa Kiswahili wa shirika la uchapishaji la Oxford University Press la Nairobi. Na mashairi haya nilikuwa maana yake nikiandika kwa siri, maana nilikuwa sina ruhusa kuwa na kitu chochote cha kuandikia wala kitu cha kusoma. Nilikuwa nimefungiwa tu ndani ya seli mimi kwa miaka mitatu yote hiyo, sina mawasiliano na nje kabisa. Hata maaskari walikuwa wakinilinda, nilikuwa sina ruhusa kuzungumza nao. Kwa hivyo nilikuwa sina kitu cha kuandikia, sina kalamu, sina karatasi. Karatasi nilizokuwa nazo ilikuwa ni karatasi za kwenda chooni, za kutumia kwenda chooni. Sasa kalamu ilikuwa sina, nina karatasi lakini kalamu sina. Na karatasi zenyewe zilikuwa ni karatasi sio kama hizi tunazojua leo laini, zilikuwa ni karatasi ngumu, ndio nikaweza kuandikia. Kwa hivyo hizo ndizo karatasi ambazo nilitumia, karatasi za kwenda chooni kuandikia kitabu hiki. Na katika maaskari wale walikuwa wakinilinda, nilikuwa na maaskari wangu wawili maalum, kazi yao kunilinda mimi tu. Nimefungiwa ndani ya chumba, lakini nje amesimama askari pale kunilinda. Sasa kuna maaskari wawili ambao nilifaulu nikawafanya wakawa marafiki zangu. Sasa mmoja katika wao ndio alinisaidia kwa kuniletea kipande cha penseli ambacho ndicho nilitumia kuandikia mashairi haya. Sasa halafu maaskari hao hao wakawa wananisaidia kuyatoa sasa nje ya gereza kwa siri, wakimpelekea kaka yangu huyu Sheikh Abdullahi ambaye alikuwa Nairobi. Sasa baada ya kufunguliwa, kwa vile yeye alikuwa ni mhariri, akasema haya mashairi ni muhimu yachapishwe. Mimi lengo langu lilikuwa si kuyachapisha, lakini akashikilia kwamba lazima yachapishwe. Kwa hivyo namshukuru sana kwamba kama si yeye, pengine haya mashairi hata yasingekuwa yamejulikana sana. Mtu wa tatu ambaye napenda kumshukuru ni marehemu Profesa Euphrase Kezilahabi. Mi baada ya kutoka gerezani mwaka 1974 kwa kuwa nilifungwa miaka 3, nchi yangu ya kwanza ya uhamiaji ilikuwa ni Tanzania, kwa sababu baada ya kutoka gerezani sikunyamaza, niliendelea kuikosoa serikali. Sasa kaka yangu huyu tena ndio akaniambia kwamba kama huwezi kufunga mdomo wako kutoka nchini, kwa sababu safari hiyo wakikukamata watakuua. Na walijaribu kuniua kwa kutumia sharia. Kwa bahati nzuri nikawashinda, kwa sababu nilipokamatwa nilishtakiwa mashtaka 7.
Shtaka la uhaini la kula njama ya kupindua serikali ya Kenya kwa kutumia silaha. Lau kama ningepatikana na hatia na shtaka hilo, hukumu yake ilikuwa ni kifo. Sasa nimekamatwa mashtaka makubwa kama hayo, serikali ikawatisha mawakili wote wasinitetee, ikabidi nijitetee mwenyewe, sijui chochote kuhusu sheria. Nikajitetea katika mashtaka 7 hayo, manne nikayashinda, pamoja na ile shtaka kuu. Kwa hivyo wakakosa kuniua kwa kutumia sheria. Nikapatikana na hatia kwa mashtaka mengine madogo matatu ya uchochezi. Kwa hivyo nikatoka salama. Sasa nilipotoka gerezani, ndio kakaangu akaniambia kama huwezi kunyamaza, afadhali utoke nchini, kwa sababu safari hii hawatatumia sheria, watakuua kwa njia nyingine. Kwa hivyo Tanzania hapa ndio ilikuwa nchi yangu ya kwanza ya uhamiaji. Lakini nimeishi nje ya Kenya mimi kwa miaka 22 bila kuweza kurudi nyumbani. Tangu 72 nimeanza kurudi mwaka 94. Sasa hapa nilipokuja, kwa sababu nilikuja hapa kwa sababu nilipata kazi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili, na nifurahi kuona baadhi ya majirani zangu na wafanyakazi wenzangu niliokuwa nao hapa, Profesa Abdul Sharif, tuko pamoja hapa na tulikuwa majirani pamoja na Bi Fatma Alo, tukiishi majirani. Na Dr. Liundi, pengine mtashangaa, wakati huo mimi nafanya kazi pale chuo kikuu, yeye alikuwa ni mwanafunzi. Alikuwa ni mwanafunzi pale, kwa sababu siku zile kulikuwa na mfumo huwa ukiitwa machua, sio machua. Sasa kulikuwa kuna kuja wanafunzi ambao tayari walikuwa wanafanya kazi mahali mbalimbali, lakini wapewa nafasi kuingia university. Kwa hivyo alikuja yeye ni machua, ni chua, tukiita chua siku zile. Kwa hivyo alikuwa ni mwanafunzi wakati. Kwa hivyo nilipokuwa nafanya kazi pale na nilipokuwa nautayarisha mswada huu wa Sauti ya Dhiki ile ya kwanza maana ambayo ilichapishwa mwaka 1973, miaka 51 iliyopita. Nilipokuwa natayarisha mswada huu nikampa rafiki yangu Profesa Esau Euphrates Kezilahabi ambaye tunafanya kazi, yeye anafanya kazi idara ya Kiswahili, mimi nafanya kazi Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili. Nikamwambia kwamba tafadhali apitie ya mashairi anipe maoni yake. Sasa yeye baada ya kuyasoma akasema hiki kitabu nakitaka muhula ujao ukisomesha hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa ilikuwa imebakia kama miezi miwili tu kabla muhula ule kuanza. Sasa mimi nikawasiliana na mchapishaji wangu, akasema sawa, watuandikie tu kwamba watakitumia. Kwa hivyo Profesa Euphrates Kezilahabi akaandikia Oxford University Press barua, na kwa muda wa miezi miwili kitabu kikachapishwa. Kwa hivyo tena namshukuru yeye marehemu naye kwa ushirikiano wake na kwa pendekezo lake hili kwamba kitabu. Kwa hivyo kitabu hiki mwanzo kilianza kusomeshwa hapa Tanzania, ijapokuwa kiliandikwa Kenya, lakini Tanzania ndio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio mahali pa kwanza ambapo hichi kitabu kilisomeshwa. Baadaye tena ndio kikasomeshwa katika shule za sekondari na Kenya kikasomeshwa hivi. Kwa hivyo yeye ni mtu mwingine ambaye nataka kumshukuru. Mtu wa nne ni mfasiri wa kitabu hiki, naye marehemu. Sasa utaona wote kwa hakika watu waliokuwa walishiriki katika kukipa uhai Sauti ya Dhiki wote ni marehemu sasa, wote kabisa. Profesa Ken Walibora Waliaula naye alifariki Kenya kama miaka mitatu nafikiri minne iliyopita. Aligongwa na gari barabarani Kenya akafa. Sasa yeye ndiye aliyefasiri kwa Kiingereza na alinikabidhi mwaka 2011, akaniambia kwamba mimi nataka kufasiri Sauti ya Dhiki, nataka ruhusa yako, kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza kuyafasiri baadhi ya mashairi ya Jomo Mumo wakati alipokuwa anaandika tasnifu yake ya uzamivu PhD, maana aliandika tasnifu yake kuhusu kitabu hiki na kitabu kingine ambacho cha mashairi ambayo kiliandikwa gerezani, kinaitwa Chembe cha Moyo cha Alamin Mazrui. Kwa hivyo tasnifu yake ilikuwa ni kuhusu vitabu viwili hivi. Kwa hivyo kwa kuwa alikuwa ameshaanza kuifanya kazi ya kufasiri, nikampa ruhusa ndio akaendelea nayo kufasiri kitabu chote. Kwa hivyo naye namshukuru sana. Na Shukrani nyingine kwa hakika ni za mhariri Profesa Anne-Marie Tubi ambaye anasomesha chuo kikuu cha Queens Marekani. Yeye ndiye aliyehariri tafsiri hiyo. Vile vile nawashukuru wote walioshiriki katika maana kitabu hiki, tafsiri hii si mashairi peke yake, si tafsiri ya mashairi peke yake, bali vile vile mna insha au makala ambayo imeandikwa na watu mbalimbali ambayo inakupa nafasi ya kuelewa vizuri zaidi mashairi yenyewe, kwa sababu inakupa muktadha wa mashairi yenyewe, kwa nini yalitungwa na hali gani, yameandikwa kwa hali gani. Kwa hivyo dibaji imeandikwa na Profesa Ngugi wa Thiong'o tafsiri hii, alafu kuna makala ambayo imeandika Profesa Lamin Mazrui vile vile. Vile vile kuna makala ambayo imeandikwa na Profesa Ann Biersteker, na kuna tangulizi mbili hizi, moja ya mfasiri mwenyewe na nyingine ya mhariri. Na vile vile kwa mara ya kwanza yale makala iliyonifanya mimi nikakamatwa nikafungwa, kwa sababu nilifungwa mimi gerezani kwa sababu ya kuikosoa serikali ya Kenya wakati huo. Nafikiri labda itakuja baadaye, nifupishe tu mwanzo kwa sasa. Kwa hivyo ile makala yenyewe iliyonisababisha mimi kufungwa ambayo ilikuwa inaitwa Kenya Twendapi, mwaka 60, ilikuwa mwaka 68 hapo. Miaka mitatu tu baada, miaka mitano tu baada ya kupata uhuru Kenya. Kwa hivyo yalifasiriwa kwa mara ya kwanza, yamo humo katika kitabu hiki vile vile, na yalifasiriwa na Profesa Kai Trese. Alafu vile vile kuna mashairi mengine ambayo hayakufasiriwa na yamefasiriwa na Meg, Profesa Meg Ehrenberg, ambaye tena ni Marekani, lakini yeye amefasiri kivingine kwa sababu amefasiri kwa kutumia vile vile vina na mizani kama mashairi ya Kiswahili, ambapo Ken Walibora yeye hakushughulika na mambo ya vina na mizani. Kwa hivyo hawa ni watu ambao nilikuwa nataka kuwashukuru kabla sijajibu swali lako. Sasa kama nilivyodokeza mwanzo, haya mashairi niliyatunga wakati nilipokuwa gerezani, na sababu ya kufungwa, kukamatwa na kufungwa ni kwamba nilikosoa serikali. Sasa mimi nilianza harakati hizi za kisiasa tangu nilikuwa na umri wa miaka 19. Kwa hivyo nilikuwa Gen Z mimi pia. Nilikuwa na umri wa miaka 19, tayari nilikuwa tayari nimeshapata mwamko wa kisiasa, tena zaidi kutokana na huyu kaka yangu ambaye nimemtaja, Sheikh Abdullahi Nasir. Yeye kwa hakika ndiye alinifanya mimi nikawa na mwamko huu wa kisiasa, kwa sababu yeye mwenyewe alishiriki katika harakati za kupigania uhuru wa Kenya. Alikuwa mmoja kati ya waanzilishi wa chama cha KANU, ambacho ndio kilichomaliza harakati za kupigania uhuru wa Kenya. Lakini baada ya kuona siasa zinakwenda kombo, akaachilia mbali siasa, hataki tena, akashughulika na mambo ya uchapishaji, na vile vile alikuwa ni shehe, kwa hivyo alikuwa ni mwanachuoni wa Kiislamu na akashughulika na mambo ya dini. Sasa yeye nasema ndiye sababu ya mimi kuwa mwanaharakati, kwa sababu mimi nimesoma elimu yangu kwa hakika mpaka darasa la saba. Nimesoma mpaka darasa la saba na nikafeli mtihani wangu wa darasa la saba. Baada ya hapo sikurudi shule tena. Kaka yangu huyo alijaribu sana kunirudisha shule, nikakataa kwa sababu nilikuwa nimekasirika. Kilichonikasirisha ni kwamba katika muda wote huo shule ya msingi, ile namba 1 na 4 tulikuwa wanafunzi wane, ilikuwa ni namba zetu zile, hatuteremki sisi chini ya hapo. Nilipofanya mtihani wa mwisho nikaambiwa nimefeli, nikaona hakuna faida ya kuendelea kusoma. Basi kama sema kaka yangu alijaribu sana kunirudisha akashindwa. Sasa kitu alichofanya hakunilazimisha kwamba ni lazima nirudi. Kitu alichofanya, kwa vile yeye mwenyewe zamani alikuwa mwalimu vile vile, kwa hivyo nyumbani kulikuwa na vitabu vingi, maktaba yake, akawa ananipa, ananiongoza, soma kitabu hiki, soma kitabu hiki, soma kitabu hiki. Kwa hivyo kile kichache ambacho nilikijua baadaye nimekijua kwa kutokana na yeye, kwa kubeba vitabu kusoma. Sasa miongoni mwa vitabu alichonipa kusoma ilikuwa ni kitabu cha Fidel Castro ambayo inaitwa History Will Absolve Me.
Na hii ilikuwa ni utetezi wa Fidel Castro walipojaribu mara ya kwanza kupindua serikali ya Batista Cuba, wakashindwa, wakakamatwa, wakashtakiwa. Sasa akapatikana na hatia Fidel Castro. Sasa katika kujitetea, akaambiwa tujitetee. Sasa alitoa kwa wale ambao wanamjua Fidel Castro, tunamjua kwamba Fidel Castro alikuwa hajui kuzungumza kwa dakika 10 au nusu saa au saa moja. Maana ile utetezi wake mahakamani, na kwa vile yeye mwenyewe alikuwa ni mwanasheria, ndio somo alilosoma chuo kikuu, alitoa hotuba ndefu sana ya kujitetea, kuitetea serikali. Sasa kaka yangu huyo akanipa kitabu hiki, akaniambia soma, na nakumbuka aliniambia kisome kwa makini. Sasa nilipomaliza mimi kusoma kitabu hicho, akili yangu ilichemka kabisa, nikawa kwa lugha ya sasa nikaenda extreme left kabisa kisiasa. Akawa anapata shida yule kakaangu kunirudisha katikati, akashindwa. Sasa tayari nina mwamko huo wa kisiasa, kwa sababu niliyoyasoma mule, nikiangalia hali iliyokuwa katika nchi yetu, ijapokuwa ilikuwa ni miaka 3 tu tangu tupate uhuru, nikaona yale yalikuwa akiyapigania Castro kutaka kuyaondoa nchini kwao Cuba yako hapa. Kwa hivyo ni kazi yetu kuyaondoa. Sasa ikasadifu kwamba mwaka 1966 kulianzishwa chama cha kwanza cha upinzani nchini Kenya, kilikuwa kiitwa Kenya People's Union, na kiongozi wake alikuwa ni Jaramogi Oginga Odinga, baba yake Raila Odinga. Jaramogi Oginga Odinga ndiye alikuwa makamu wa rais wa kwanza wa Kenya baada ya Kenya kupata uhuru. Mzee Kenyatta alikuwa rais, yeye akawa makamu wake wa rais. Sasa yeye alikuwa ni miongoni mwa wale viongozi ambao walikuwa siasa zake zilikuwa tofauti sana na za Mzee Kenyatta. Mzee Kenyatta siasa zake zilikuwa za kujilimbikizia mali, unaona. Mzee Odinga yeye siasa zake kidogo zilikuwa za kisocialist socialist, unaona. Kwa hivyo akawa kila walipokuwa wanajaribu kujaribu kuwarekebisha wenzao, viongozi wenzao, akawa anakataa, akajiuzulu makamu wa rais, yeye pamoja na wenzake wengine wakatoka serikalini, kukaanzishwa chama hiki kipya cha upinzani, Kenya People's Union. Mimi niliposoma manifesto ya chama hiki nikavutika nayo. Sasa ingawa chama kilikuwa kimeandikishwa chama cha halali kabisa, lakini ukandamizaji ulikuwa tayari. Mbegu za ukandamizaji Kenya zilianzishwa miaka 3 tu baada ya kupata uhuru. Tayari kumeshaonekana dalili kwamba tunakwenda pabaya. Ndio hizo makala yanayotuambia Kenya tuendapi? Sasa nikawa mwanachama wa chama hiki tukiwa na umri wa miaka 19, na kwa sababu chama kilikuwa hakipewi nafasi ya kufanya shughuli zake kwa uhuru, baadhi yetu vijana sisi tukasema lazima tuanze siasa, harakati za chini kwa chini. Kwa hivyo tukaanza baadhi yetu vikundi vidogo. Sasa mimi kazi moja wapo niliyopewa ilikuwa ni kuandika makala kila mwezi ya kueleza siasa ya chama na vile vile kuikosoa serikali pale tunapoona kwamba inakwenda mrama. Sasa makala hayo ndio nikafungwa kutokana na makala hayo. Kwa hivyo mashairi haya yaliandikwa kutokana na sababu hizo za kufungwa, na ndio utaona kwamba katika mashairi humo mna mchanganyiko wa maudhui kwamba yamo mashairi ambayo yanahusiana na sababu mimi kufungwa, na mashairi ndani ambayo yanaelezea hali iliyokuwa nayo ndani ya gereza mule, na mashairi vile vile ambayo yanahusiana na mambo ya kitamaduni, na mashairi ambayo yanahusiana mapenzi. Na wakati mimi nilikamatwa miaka 3 tu baada ya kuwa nimeoa, nikafungwa. Kwa hivyo kuna mapenzi, kuna mashairi ya mapenzi alikuwa akimwandikia mke wangu. Vile vile kuna mashairi ambayo yalikuwa mambo ambayo yalikuwa yanatokea nje ya kuta za gerezani, pale pale nchini Kenya na nje ya Kenya vile vile. Kwa hivyo kuna mchanganyiko wa mashairi haya.
Asante sana Abdilatif. Naomba tu